VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za leo ndugu mfuatiliaji na mpenzi wa soka linaloendelea hapo katika Kambini Nyarugusu, na kusalimu popote ulipo, ikiwa mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Say. Nyuma ya kamera nikiwa na director Say, director ambaye waga ni mbunifu sana. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwa channel yetu pendwa, hakikisha umesubscribe, like na comment ili mmoja kati ya members wa VibrationTV. Na hatimaye leo nimemtembelea kocha wa Renaissance, moja kati ya timu ambazo zina historia fulani hivi, na hiyo historia utaipata kwa kocha, kwa sababu mimi siwezi kuongea mambo mengi sana ambayo siyajui. Mambo mengi kocha anayajua kwa sababu yeye ni kiongozi wa timu na ameanza kuiongoza timu long time hadi imefika finali kwa mara nyingine tena. Kocha, habari za asubuhi.
Salama ndugu yangu, mimi niko salama kabisa.
Umeamkaje? Vipi hali ya familia?
Familia ijambo.
Naona mazoezi ni makali sana ambayo wachezaji wako wanayaandaa. Vipi na hii hapa uhakika ama
Ya mi najua kwamba mazoezi ninaandaa yapo vizuri na wachezaji wapo vizuri, kwao nina uhakika kwamba hii mi sipotezi, maana ndo mara tatu mi kufika kwenye fainali hii, sipotezi kabisa.
potezi? Hii ni mara ya tatu unafikisha timu yako finali.
Yes, ndio.
Lakini turudi nyuma kidogo, Renaissance ina historia gani labda ishawahi kufika finali ngapi?
Ya, naweza nikatoa historia ya Renaissance. Kabla mi sijafika kwenye timu ya Renaissance, nilikuta Renaissance inaanguka kwenye makundi, inaanguka kwenye hatua ya 16, lakini baada ya mimi kushika timu najua kwamba tumeshafika fainali mara mbili, hii ndio ya mara ya tatu.
Hii ni mara ya tatu unafikisha finali, lakini unafikisha finali ambapo haupati mafanikio mazuri kwa mfano.
Ndio. Yawezekana kwamba mpira, yawezekana kwamba mimi nimejipanga na mwenzangu amejipanga. Yale matumaini endapo naweza nikawa nimetumai ya kwamba naweza nikapata mafanikio mazuri, lakini yawezekana mwenzangu amejipanga zaidi kuliko mimi.
Vipi unahisi kutokuchukua hizi kombe mbili zilizopita, tuachane kwanza na hii finali ambayo mmefika, shida ilikuwa ni nini hasa kwenye mchezo au kwenye namna nyingine nyuma ya pazia?
Yes. Ya, naweza nikaongelea kwamba fainali ya kwanza ilikuwa ya DRS sisi na ID kwenye uwanja wa zona ya 14 kule.
Yeah.
Ya fainali ilikuwa ni nzuri tu, ilikuwa nzuri sana na ilikuwa ya kupendeza, ya kwamba mpira tuliucheza, japokuwa ID ilikuwa imejipanga na ilikuwa inaleta wachezaji wazuri kutoka DRC, ila sisi tulipambana kadiri ya kikosi chetu, nikafungwa kwenye mapena, ile ilikuwa kama kawaida.
Mlifungwa kwenye mapena.
Ya, nilifungwa kwenye mapena.
Vipi unahisi mlivyopiga kwenye mapena, kosa lilikuwa kwa golikipa wako au ilikuwa kwa mafundi wako ambao walikuwa wanapiga penalty?
Ndio. Ya, najua kwamba kosa ilikuwa tu kwa wafundi wa kupiga mapenalti wachezaji.
Na fainali ya pili ulikutana na Nice na Aigle Noir ukapoteza.
Aigle Noir. Ndiyo. Ya.
Nayo kosa lilikuwa wapi pengine?
Ya, kwenye fainali ya pili najua kwamba ni kama mbinu tu, maana fainali ya pili mimi nilicheza baada ya sisi kuanza tu dakika 4 nikawa nimefunga goli. Tukacheza, tukacheza, wenzetu wakagomboa, tukaingia kwenye kipindi cha pili, lakini najua kwamba yawezekana kufuatana na mpira hapa kambini, lakini kuna kosa fulani zilizopitika, mimi ningepataga uwezo tu, lakini mbinu ni tofauti tu kwa watu. Yawezekana kwamba nilikubali matokeo kipindi kile.
Ulikubali.
Ya.
Lakini kwa kipindi hichi hapa unadai kwamba hutokubali matokeo ya kufeli.
Ya, mimi naona kwamba kwenye kipindi hiki nina matumaini ya kwamba kombe hili lazima litafika kwenye kijiji cha yeye. Nina imani kabisa, maana unajua kwamba mtu anafanya vizuri baada ya kukosea.
Vipi, ni mbinu gani utakayoitumia kwa kipindi hichi kingine ambacho unakwenda kucheza fainali? Kwa maana unadai kwamba ulitumia mbinu nyingi kwenye hizi fainali zilizopita.
Ndiyo.
Tutegemee labda kuona mbinu ya kitofauti ambayo utaitumia kwenye hii fainali nyingine labda.
Ya, najua kwamba mimi ni mwalimu na endapo nimecheza sehemu nyingi sana pale, najua kwamba kwenye timu yangu nacheza na mifumo.
Yeah.
Najua kwamba kwenye hiyo ligi au kwenye hizo final zilizopita nilikuwa nimecheza na mfumo mmoja tu, lakini baada ya hapo nikajifunza kitu fulani ili nikabadili mfumo ili nipate mafanikio mazuri.
Ndio pata mafanikio mazuri.
Ndiyo.
Vipi, mtakuwa uwanjani tarehe ngapi labda?
Ya, sisi tulikuwa na tumaini ya kwamba kesho ya tarehe 14 tunaweza tukao uwanjani, lakini kule Afren wakatupa taarifa kwamba tarehe 27 ya mwezi huu wa 12 ndio tutacheza final Otropa. Yeah.
Hivi ni kwa nini fainali ikaenda kuchezewa Otto na kipindi Otto haikukua kwenye hesabu ya kuwa kwenye ligi, inamaanisha uwanja wa Otto kuwa kwenye hesabu ya ligi?
Ya, mimi siwezi nikajua sababu, maana Afren ndo wanajua sababu hizo.
Hapo unajua sababu hizo.
Ndiyo.
Ya, wewe kama kocha, turudi kwenye timu yako ya Renaissance.
Ndio.
Renaissance ni timu ambayo imefanya vizuri misimu hii iliyopita, kwa sababu baada ya wewe kuichukua imefika fainali mara mbili na hii ni mara ya tatu imefika fainali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi, umeona mabadiliko gani kuanzia kipindi kile ambacho ulikuta timu iko kwenye mikono ya mtu mwingine hadi sasa hivi timu iko kwenye mikono yako? Kuna mabadiliko gani au kuna tofauti gani wa kipindi kile na kipindi hichi?
Ya, najua kwamba kwenye kipindi hicho cha nyuma yawezekana kwamba kila mwalimu ana uwezo wake.
Yeah.
Maana mimi najua kwamba kwa uwezo wangu nilionao hata kwenye kijiji wanatumai ya kwamba mimi nitakuwa na uwezekano wa kufikisha timu sehemu nzuri na tutakuwa na mafanikio, maana nimebadili timu kutoka kwenye kiwango cha chini kupandisha kwenye kiwango cha juu na kuleta jina nzuri.
Na kuleta jina nzuri.
Yes.
Vipi ikitokea labda pengine labda kuna namna fulani mmefeli, kombe likachukuliwa, wewe kama kocha utachukua jukumu gani? Kwa sababu sidhani kama tena wanaokukubali watakukubali tena kwa kupoteza fainali ya tatu.
Ndiyo.
Sina uhakika kama wanaokukubali watakukubali tena kwa kupoteza fainali ya tatu.
Ndiyo.
Kwa baada ya kunyang'anywa kombe hii ambayo unaitarajia kuichukua, utachukua jukumu gani kama kocha?
Ya, mimi kama kocha nitakuwa kwamba nitakuwa nimestaafu, maana nitakuwa kwamba sina bahati na timu hii.
Utakuwa una bahati na timu.
Yeah.
Kwa nini ustaafu na kipindi umefikisha timu fainali tatu, licha kwamba mmenyang'anywa leo umefikisha fainali tatu?
Lazima nitakuwa nimetafuta timu nyingine, maana itakuwa bahati yangu haijaendea kwenye timu hii.
Bahati yako itakuwa jana kwenye timu hii. Utastaafu ama tutegemee watakufukuza? Kwa sababu unajua timu zetu hizi tunazijua.
Ndiyo.
Ukifanya mazuri basi utapendwa.
Ndiyo.
Ukitokea umefanya mabaya kidogo basi utafukuzwa.
Ndiyo.
Hapo mimi nataka nielewe, utajiuzuru ama au itatokea swala la kufukuzwa na bodi au wachezaji ama mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio watu wana nguvu kubwa sana kwenye timu.
Ndiyo. Ya, mimi natumai ya kwamba kwenye final hii nikinyang'anywa kwenye final hii au kombe ikienda kwenye timu nyingine, natumai ya kwamba nitakuwa nimejiuzuru kabla, maana najua kwenye kijiji wana imani ya kwamba mimi nafanya vizuri na nimetoa timu kwenye kiwango cha chini kuipeleka kwenye kiwango cha juu.
Kama kosa likaja kuonekana sio lako, kocha amepanga kikosi vizuri, sema tu kuna mchezaji kazingua, amekosea, ina maana alipata namna au alikuwa na fursa ya kufunga goli alafu akakosa lile goli, na mashabiki wakasema kwamba kosa ni la mchezaji sio la kocha. Inakuwaje kocha ajiuzuru na pindi kocha tunahitaji naye ni mchezaji ndo alikosea, japokuwa tumenyang'anywa kombe, ila kosa la mchezaji, kocha hana kosa kwa sababu kikosi chake kilikuwa vizuri na kilikuwa kimejipanga vilivyo.
Ya, mi najua kwamba Mungu hapa duniani amepanga kila mtu na mafanikio yake. Na kila siku mafanikio inaonekana. Najua kwamba mimi kwenye upande wangu hata kama kosa iwe ya mchezaji inakuwa kwamba siku ile itakuwa ni vile vile, maana Mungu hajawahi kukosea. Itakuwa imetokea ni ile ile, maana sijaona ile ile bahati vile. Ndio hivyo.
Kwa hapo itakuwa bado tu una bahati. Kwa bado unasimamia ukucha kwamba huna bahati.
Yes. Ya, maana Mungu akimpa mtu bahati haiendi pembeni kabisa.
Vipi ausi tunachokiongea, timu pinzani namaanisha Katwa Sport, kwa sababu ndio mnakutana nao fainali, wanakusikia na wanaona kwamba kocha amekubali kushindwa.
Ndiyo.
Wao wanafikiri umekubali kushindwa.
Mimi sijakubali, maana mimi nina matumaini ya kwamba mimi kuacha hii timu lazima nioneshe alama fulani, na ndo siku hii sasa ya finali ambayo tunayokwenda.
Unajua time sio rafiki. Ningependa uambie mashabiki na wachezaji pamoja na kijiji hichi cha nani cha EA, uwape neno moja tu ambalo litakuwa linawapa matumaini na nguvu kwamba hapa tuna kocha.
Yeah, ndiyo. Ya, ni kwamba mimi naweza nikawaambia mashabiki wa kijiji cha Renaissance pamoja na wanakamati pamoja na masponsa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwenye ligi hii na muwe na matumaini ya kwamba kiwango ninacho mimi na elimu ninayo kipindi hiki ni lazima nivute machozi ya mashabiki. Kombe tunaileta kabisa. Yaani mimi sina mashaka kabisa, nina imani kama kombe itaingia.
Una imani kutokana na kikosi chako ulivyokipangilia.
Yes. Ndio.
Oa, kocha wa Renaissance ana dogo ana mbambamba. Yeye mwenyewe amedai kwamba heshima lazima irudi na atarudisha kile walichokipoteza. Licha walipoteza kipindi kile, kipindi hicho hawezi kupoteza tena. Nadhani wewe kama mshabiki na mfuatiliaji wa mpira wa miguu hapo kwetu kambini Nyarugusu unaijua Renaissance, EA Renaissance na historia yake fupi ambayo ilitokea kipindi cha nyuma, na kocha anadai kwamba atakwenda kubadilisha historia ya EA Renaissance kutoka kwenye ile historia ya zamani ya kusema kwamba Renaissance ni timu ambayo haina bahati ya kuchukua kombe wala haina viwango vya kuchukua kombe. Yeye kocha atakwenda kurudisha ile heshima iliyopotea. Nadhani tumemsikia kocha. Kocha, basi ningeomba useme neno moja kwa watazamaji wanaokutazama toka VibrationsTV, tufunge kipindi kama hivi.
Ya, mimi naweza nikasema hivi watazamaji ya kwamba siku ya tarehe 27 tujumuike kwenye final kule O3 na Mungu awabariki, maana nina matumaini ya kwamba Mungu atatujalia tu ili tufike kwenye final vizuri. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi hichi mwanzo mwisho. Ulikuwa nami GKG Professional kwenye mic Kusei, nyuma kamera nikiwa na Director Sei. Na tarehe 27 ya mwezi huu hapo mwezi wa 12 itakuwa ni fainali isiyokuwa na mfano. Jijini Old Trafford kule ndio kutakuwa fainali, na kocha amedai kwamba tuje wengi kwa sababu ushindi unarudi. I1 Renaissance wanarudisha heshima bana, na sina mengi ya ziada. Ciao.
Asante.
VibrationTV, burudani masikioni pako.